Mke wangu,
Abe mme wangu.
umeona? Huwa nakwambia kila siku, afu huyu hanijui. Subiri. Sasa anaifanya nyumba kama vile ni dangulo sasa. Hujaona.
Ah, mzee. Mzee, shikamoo.
Umeniona saizi?
Ah, samahani mzee wangu.
Nakuomba mara moja hapa. We kijana, naomba unisikilize. Nakuita kwa uzuri tu, ila usiponielewa tutaonana wabaya. Hii nyumba nimekupangisha wewe, halafu kila napokuona kila siku unapita na wanawake, unapita na huyu, unapita na huyu, au hapa ni gesti, au umeibadilisha nyumba yangu kuwa sehemu ya dangulo. Sasa naomba unisikilize tena kwa makini sana. Ukiendelea na hii tabia tutashindana, utanishinda tabia, na ikibidi utahama kama utaendelea na hii tabia. Naomba ubadilike sahi kabisa. Kama ni mwanamke sikuzuii, mtambulisha hata mmoja, huyu ndo waifu, huyu ndo mchumba, basi tuheshimiane. Lakini hii sio tabia hii, utanifundishia tabia mbaya hata kwenye familia yangu, tutashindana. Badilika, na usipobadilika tutaonana wabaya. Naweza ukaondoka.
Shida mzee wangu unababaja sana. Lakini mbona kama kodi yako mimi nakulipa kwa wakati tu freshi. Alafu kingine pia, sasa mbona unanifuatia maisha yangu mzee wangu? Mimi nipo zangu kule, upo kwako huku. Sasa kila mtu afuate maisha yake mzee wangu. Ah, wewe bana, muda mwingine unazingua bana mzee wangu. Wewe utakapofikiria ni hivyo hivyo bana.
Yaani huyu kijana kumbe hanijui, analeta dharau kwenye nyumba yangu. Uongo, hapa atahama.
Baby, mbona ulitoka nje ghafla?
Ah, samahani mpenzi wangu. Mwenye nyumba alikuwa anazingua, nilikuwa naongea naye kidogo.
Alikuwa anasema nini?
Samahani, mimi nipokee basi yangu. Ndio, hello.
Eh, James. Nakuomba mara moja uje nyuma ya nyumba yangu.
Basi poa. Ah, samahani. Ngoja nije kidogo basi mara moja.
Jamani baby, mbona hutaki kutulia?
Kuna mtoto anahitaji naongea naye. Basi nakuja sasa hivi. Please. Sijali.
Sasa mbona unaangalia kwa hasira hivyo, shida nini sasa? Sasa mbona niangalia tu afu hata ongei, shida nini?
Ajamani, wivu